In Capital News tonight, a team of American doctors in collaboration with Bugando Referral Hospital is conducting a plastic and reconstructive surgery clinic in Mwanza. Stakeholders call on the government to reduce export permits for carbon dioxide gas. And in sports, Yanga calls on supporters to turn up in big numbers at the return leg of CAF Champions League match against ASAS of Djibouti. Good evening, ladies and gentlemen. This is Capital News at 9:30. My name is Carlos Banda. First, the national news. A team of doctors from the United States of America, in collaboration with Bugando Referral Hospital in Mwanza region, have implemented a 7 days plastic surgery camp for patients with disfigurements caused by various accidents, including fire, being measures by the government and development stakeholders to improve health services to citizens in the Lake Zone regions.
We're really looking forward to this collaboration of taking care of patients and elevating the level of care, providing training. We really look forward to working with you, and I think we've taken care of a lot of difficult, challenging cases, lots of patients, and hopefully we'll have continued missions in the future where we can work together.
And it's been wonderful as a team of Americans to come and work alongside Dr. Takede and just take care of these really complex cases to be able to kind of help extend some of the care that he'll be able to provide in the future. He's an excellent, very gifted plastic surgeon, and it was awesome to come and share our expertise just to kind of add a few more wrinkles to the excellent care he's already providing. So, I think that this, I hope that not only will we have an amazing impact on these patients that we treated this week, but then going beyond, Dr. Takede will be able to provide more care.
Wagonjwa wengi sana ambao wana matatizo aidha kuzaliwa nayo ama wanayapata katika ukubwa, katika ukuaji wao, lakini wengine kwa sababu ya saratani. Kwa hiyo unaona kwamba ni wagonjwa wengi sana wana magonjwa shingoni na usoni na kwenye kichwa pia. Sasa wote hawa tunaweza tukawahudumia. Kwa muda mfupi ambao tuliandaa wagonjwa, unaweza ukaona kuna wagonjwa 55, lakini tunaamini kuna wagonjwa wengi sana wanahitaji huduma hii. Wagonjwa kama mdomo sungura pia mengi hapo huku, na hii pia ilikuwa ni sehemu ya kambi yetu pia. Huduma ya upasuaji sanifu bado ni changa katika nchi yetu na ndio inakuwa, na mahitaji ni makubwa sana.
Tanzania Electric Supply Company TANESCO has said that 20 out of 200 employees to be deployed at the Julius Nyerere Hydropower Dam project in Rufiji Coast region have already arrived to begin work, with production of power from the project expected to start in September this year.
Unavyofahamu, uweze kufanya kazi unahitaji operation jumla ya watu kama 221 hivi unahitaji. Sasa watu 221 huwezi kuwaleta wote kwa siku moja, unawaleta kwa makundi. Na yale makundi unayaleta kwa umuhimu na wakati wake husika. Kwa mfano sasa hivi kundi la kwanza lililokuja wengi ni watu wanafanya vitu kama vya electromechanical, kwa sababu mitambo ndio inafungwa. Kwa wakiwepo pale wakifunga pamoja na mkandarasi huko mbeleni, hata kukiwa na shughuli za operesheni zinazohitaji electromechanical wanakuwa wanafahamu.
Na kwa ujumla tumetembelea mradi, tumeona maendeleo ni mazuri. Tunawashukuru sana wafanyakazi wenzetu wanaosimamia, lakini na mkandarasi. Lengo kubwa tunatamani huu mradi uweze kuisha kwa wakati, ndio maana tunakuja pia kila mara kuangalia kuhakikisha kwamba mradi wetu unakamilika.
The President of the United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, has called for concerted efforts in addressing challenges on international financial systems that have affected access to foreign currencies such as the US dollar, a situation that is affecting development in developing countries. President Dr. Samia Suluhu Hassan made a statement at the BRICS Summit in Johannesburg, South Africa.
It is on these grounds that BRICS African Partnership needs to focus On unlocking potential opportunities on the continent towards realization of both Agenda 2063 and the Sustainable Development Goals, which includes the operationalization of African Free Trade Area. Forging ahead, Tanzania envisages the BRICS African Partnership that supports African endeavors in promoting and strengthening regional value chains, and furthermore, partnership that can promote or help African producers to be able to gain access to broader export markets. Excellencies, the second issue which I wish to underscore is the continued relevance and the validity of multilateralism. I note with satisfaction that this has been captured in the theme of this summit.
Residents from Katoro and Ludete wards in Geita region are facing transportation challenges, particularly for patients and expectant mothers, due to poor road infrastructure, including bridges, a situation that has made it difficult to access various social and health services. On its part, Tanzania Rural Roads Agency, TARURA, has said the government has allocated more than 600 million shillings to repair infrastructure that was destroyed by rains last year.
Siku moja hapa tulihangaika sana na mama mmoja mjamzito ambaye ilikuwa kwamba apite kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu. Alipofika hapa akakuta maji, usafiri wa magari nao ukawa ni shida. Alihangaika sana mpaka yule mama akajifungulia hapa. Kwa bahati nzuri alijifungua vizuri. Kwa hiyo kero yetu kubwa ni kutengenezewa daraja, na habari hii tumeendelea kuizungumza, tuna zaidi ya miaka 3 sasa hivi tunahangaika nayo. Hivyo tu tunaomba serikali tusaidie kwa ajili ya kupata daraja ambalo wananchi wataendelea kuneemeka katika nchi yao.
Wanapita wanafunzi wanazama, wanakimbia mpaka kule, watu tunawaokoa. Changamoto nyingine ni wajawazito. Kuna mama mjamzito alitaka kujifungua, alivyotaka kujifungua wakashindwa kupita. Alivyoshindwa kupita, tukaalika watu wakaja wakamchukua, wakampitisha, wanaume wakampitisha, wakampeleka kujifungua.
Rai yangu ni kuwa wavumilivu, kwa sababu ni kweli msimu wa mvua unakaribia kuanza, lakini tunatarajia by kuanzia wiki ijayo wakandarasi watakuwa kwenye maeneo ya kazi kwa taratibu ambazo zimekamilika. Kwa zile ambazo bado, nadhani tutaomba wawe wavumilivu, kwa sababu hatuwezi kukiuka baadhi ya taratibu au kukiuka taratibu kwa sababu ya vitu ambavyo vingine ambavyo tunaweza tukavitatua kwenye muda ambao tuko nao. Na kuna maeneo ambayo yako serious tumekuwa tukiyafanyia kazi kwa wakati ule kulingana na emergency ambao unahitajika, lakini kwa maeneo ambayo tunahitaji nguvu kubwa, kwa hiyo tunahitaji pia na muda. Kwa hiyo tunaomba watuvumilie.
As the Belt and Road Initiative, BRI, that aims to strengthen cooperation between China and Africa marks its 10th anniversary, Tanzanians have been urged to seek opportunities in furthering the relations so as to speed up economic development on the continent.
It is timely for us to hold today's dialogue to exchange ideas and united efforts in implementing the important consensus reached by Chinese and African leaders. Ladies and gentlemen, dear friends, this year marks the 60th anniversary in the Belt and Road Initiative proposed by President Xi Jinping. In 2013, President Xi, with insight into historical trend, put forward the Belt and Road Initiative, which aimed at promoting policy coordination, facility connectivity, unimpeded trade, financial integration, and people-to-people bonds among all countries in the world.
Ladies and gentlemen, among the main five areas covered by the BRI is infrastructure connectivity. This makes the BRI particularly attractive as a catalyst for East Africa economic integration. In this regard, the East African countries are in better position to grab all opportunities come with this initiative. Certainly, strengthening East African community relations with China Will spur economic growth in the region. For instance, in Tanzania, we have witnessed a large number of Chinese state-owned and private companies with strong capital, technical and management capacity taking part in Tanzania development project.
We all live on this one planet as human beings, equal in our humanity, and we deserve human rights. So this foundation, we are happy today to work with the Chinese government and the Chinese people, the ambassador here, to promote this road and belt. The road we know, the belt we know, Mkanda. So where we are one road, Mkanda mmoja, and that's the initiative. We must move together. Together we can achieve much more than individual.
A dispensary constructed by residents in collaboration with the government at Mdundualo village in Songea District Council has started to provide services despite patients facing challenges in accessing various medicines.
Zahanati ya kijiji cha Mdundualo ulibuliwa na wananchi kwa mwaka wa fedha 2017 2018 na ulianza kutekelezwa kwa nguvu za wananchi kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge. Kwa kiujumla, zahanati hii toka kuanzisha kwake kujengwa mpaka palipofikia ilitumia takriban shilingi za Kitanzania milioni 87 na shilingi 500,000 za Kitanzania. Na tunashukuru zahanati imekamilika japo sio kwa 100%, lakini imeanza kutoa huduma.
Tumetoka miaka mingi sana zahanati tumeipata. Sisi hapa ni maili ipo kubwa sana kutoka Mdunduwaro mpaka kuja Peramiho, manake ndo tunakopata huduma. Leo tungeomba serikali tusaidie. Dawa ni kweli zipo, lakini ni bado utakuta tunakuja hapa dawa zingine ambapo hazipo, inabidi tufuatilie Peramiho.
Tanzania Commission for Universities TCU has closed the second window of registration for first degree students for the 2023-2024 academic year.
Zungumzia udahili wa shahada ya kwanza katika program mbalimbali nilizozitaja kwenye vyuo vyetu 80. Sasa dirisha la pili limefunguliwa kuanzia leo tarehe 25 Agosti na litakwenda mpaka tarehe 6 Septemba 2023. Nitoe wito kwa wale wote ambao hawakuweza kupata udahili katika ile awamu ya kwanza watumie nafasi hii vizuri, lakini wale ambao pia walishindwa kutuma maombi yao waitumie nafasi hii vizuri.
And that marks the end of the national news. We'll take a short break and return for business stories. Welcome back, and now business news. Producers and distributors of carbon dioxide gas in the country have called on the government to reduce the number of permits required to export the commodity, claiming they are hindering growth of trade.
Ndani ya Tanzania peke yake kumekuwa na ongezeko sana kubwa la viwanda ambao wanazalisha gesi. Sasa tuna viwanda zaidi ya ngapi? Zaidi ya 7 ndani ya nchi. Zamani tulikuwa na viwili tu. Sasa ukiangalia hilo na nje ya nchi pia, ukanda wa SADC kuna ongezeko kubwa sana la uzalishaji wa gesi, wa soda, na hiyo imekuza soko letu sana.
Nawapa moyo wanahisa kwamba safari yetu imekuwa nzuri na inaendelea kuwa nzuri kwa sababu mbele kuna utamu, kwa sababu mambo yanayofanyika sasa hivi na soko lilivyo, wananchi wanavyoipokea, na sisi tunavyojitahidi kwenye board, naona kwamba mafanikio mazuri. Kwa hiyo nawapa moyo wanahisa kwamba msivunjike moyo. Kampuni iko vizuri na iko inaendelea vizuri, imekaa vizuri.
Coffee farmers from primary cooperative societies in Songwe and neighboring Malawi have called on the government to improve internet services along border areas so as to enable traders to use online trade and market services.
Kweli ni mazuri, lakini kwa upande wa eneo tunalokaa Undali, mawasiliano ni magumu. Ninaomba serikali kutusaidia, lakini shida sana kuingia kwenye mfumo, kazi ni ngumu kutokana na kwamba mtandao haushiki.
Matarajio ni kwamba baada ya mafunzo yamefanyika siku ya leo ambayo ni mara ya tatu mfululizo sasa, hasa kupitia mfumo huu tumeandaa ushirika ambao umeshauandaa. Tunakusudia kwamba malipo yatakayofanyika sasa hivi baada ya mauzo yatakwenda kwa namna ya usahihi kwa kiwango kikubwa kwa wakulima, na wakulima watategemea kwamba watanufaika na mfumo huu kwa namna kipekee.
Lakini serikali bado inashauriwa sehemu ambayo mtandao ya simu haiko vizuri, basi iboreshe ili wasiwe wanafanya kazi mara mbili hawa wanachama wetu, hasa ukiangalia sana sana katika vyama vile ambavyo viko pembezoni vya Ileje.
Farmers from Mtwara, Masasi and Nanyumbu districts in Mtwara region have sold pigeon peas worth more than 16 billion shillings in 3 auctions this season.
Ikiwa bei ya juu ni shilingi 2050 na bei ya chini ni shilingi 2000, na hivyo kufanya wastani wa bei ya mbaazi zote tulizouza leo kuwa ni shilingi 2000 na shilingi 25, na thamani yake kuwa ni bilioni 5 na milioni 300. Hivyo kwa minada yote mitatu, mbaazi zote zilizouzwa mnada wa kwanza, wa pili mpaka wa leo, thamani yake jumla ni bilioni 16.
Hizi bei ambazo zilizopo saa hizi za mbaazi tunalizika wakulima na tutaendelea kupambana msimu unaokuja tuuze kwa wingi. Tunahitaji tu pembejeo kama vile, basi watuwezeshe serikali yetu na tunaiamini.
Hii mfumo ya stakabadhi ghalani, unakulima wanaleta mzuri mzigo, alafu pia watu wa union wanaangalia ubora. Sasa akiona ubora ipo, lazima kulima napenda, alafu sisi wanabiashara napenda sana. Hata akiangalia ufuta ameona kusini imepata bei mzuri mnada kuliko Ifakara au sehemu zingine, kwa sababu ubora amependa sana. Pia kwenye baadhi umeona hapa saizi bei ya Dodoma iko chini kuliko Mtwara. Mtwara kusini bei iko juu kwa sababu ubora iko, mzigo iko kau. Kwa system hii inasaidia watu wote, kulima pia sisi wafanya biashara.
And that marks the end of the business news. We'll take a short break and return for sports. Welcome back, and now sports news. Young Africans goalie Abu Twalib Mshery has called on younger fans to turn up in big numbers when they face Asas of Djibouti on the second leg of the CAF Champions League on Saturday.
Kwetu sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kutokana na maelekezo ya mwalimu kwenda kucheza mchezo wetu wa pili dhidi ya Asas, na kwa maelekezo ya mwalimu kwamba turudie mchezo huu kama vile tulivyocheza mchezo wa kwanza kuwa ni sare wa bila bila, kwa sababu hakuridhishwa na matokeo ya mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mwalimu ameplan kwamba tucheze vizuri, tuweze kufanya vizuri zaidi na kumridhisha yeye pamoja na mashabiki. Nadhani pia wanajua umuhimu wa mchezo wa kesho, na ni kawaida kwa mashabiki na wanachama wa Yanga kujitokeza kwa wingi, lakini kwa kesho tunaomba jitokeze kwa wingi zaidi ili kutupa morali kufanya vizuri katika mchezo wetu huo.
The Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission has provided 8 officials to commission Sunday's fights in Zanzibar, with the main card being between Khamis Muatai and Mfaume Mfaume.
Na wameelewa, wamejua jinsi ya kusimamia huu mchezo kwa upande wa marefari. Sisi huku bara tuna marefari ambao tunatoka nao 8 kwenda kusimamia mchezo wa ngumi za kulipwa ambapo tarehe 27, na wenzetu Zanzibar visiwani kuna marefari ambao wamepata takriban marefari 20 wamepata mafunzo. Lakini tuna marefari kama 4 ambao tumewateua, watakuwepo, watashirikiana na marefari na majaji wa commission ya ngumi za kulipwa hapa bara katika kusimamia huo mchezo siku ya tarehe 27. Kwa hiyo mimi niwaombe tu watu wajitokeze kwa wingi visiwani Zanzibar kwenda kuangalia mchezo. Ni mchezo mzuri ambao makini, kwa sababu sisi wenyewe tupo chini ya serikali kuhakikisha tunawapa msaada Ndugu zetu wa visiwani Zanzibar kwa kila msaada ambao unaohitajika kwa karibu.
And still on the pound-for-pound games, boxer Oscar Richard is ready for a local bout in Tanzania after facing defeat in his last game in the Philippines.
Ila kwa sababu mcheza kwao hutunzwa ndo matokeo yakawa vile, lakini kwamba nina imani bado mapambano yanaendelea. Ya, tumerudi hapa Tanzania, bado tulikuwa tuko kwenye mazungumzo na Big Promoter Semunyu, Meja Semunyu, bado kuna jambo linakuja pia, atacheza na bondia hapa hapa Bongo, Mungu akijalia mwezi wa 10.
All the best of luck. And that, ladies and gentlemen, concludes our sports news and our news bulletin for tonight. Thank you so much for watching and see you next time.
Watch Capital News at 9:30 and get updated on what is happening in Tanzania and around the world on political, social, and economic issues and events, without forgetting business and sports news. You can get it all right here on Capital News at 9:30 from Monday to Friday on Zuku Channel 067, Digitech Channel 1103 and Facebook Capital Television Tanzania.
Ndugu wa Tanzania, kama mnavyoelewa kwamba Tanzania sasa tunafanyia kazi ajenda yetu ya kuifanya sekta ya kilimo ichangie katika mapato yetu ya taifa au GDP. Na katika kufanya hivyo tumekuja na programu kuu.